Mtazamaji wa DTV, nakwambia leo lazima nipitie kila sehemu kujua watu wanaendeleaje na biashara. Kwa hiyo nimeamua je nipite kwa mama huyu ambaye tulimfungulia biashara na genge lake, na kama unaona hapa biashara yake ya mkaa, yuko na watoto wake. Jamani, huu wakati tumefika ni mzuri. Adamu, haiwezekani, huu wakati ni mzuri sana aisee.
Ubwabwa na nini na choroko.
Eh.
Ay, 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 ay.
Nani kapika?
Ndio maana toka mashavu, kumbe kafika mama.
Wewe ndio umepika? Angalia nataka uanze kunidanganya kama siku ile tena.
Jamani, sisi ni wakulima au ndo nini?
Karibu Yeye ni wakulima.
Kiswahili sasa tunasema tunajua kulima wakati tuko mjini.
Tunajua kulima wakati tuko mjini, tumezaliwa pazuri.
Tumezaliwa pazuri.
Jamani, maraba mzima, maraba mzima, uko poa kabisa.
Marahaba, marahaba.
Mambo mengine
Shatoka shule?
Karibuni tupo.
sio wamefunga hao,
Leo shule hawajaenda.
Si darasa la nne?
Huyu hapa alikuwa bado hajafunga.
hawajaenda.
Nani?
Yupi huyu? Huyu mdogo
Eh.
Huyu hapo wa darasa la nne.
Huyu hapa. Ila lakini sasa hivi ndo kafunga.
darasa la 4 sasa hivi wamefunga
Wamefunga wiki hii.
Eh, ila Jumatatu ndo anaenda shule.
wiki moja.
Jumatatu kesho kutwa.
Wanafungua.
Jumatatu naenda shule. Jumatatu watoto wote wanaenda shule.
Shule zinafunguliwa Jumatatu.
Karibuni vipi?
Asante. Hamjambo watoto? Shuleni vipi? Poa? Hamna tatizo lolote? Hamna eh? Sikukuu vipi? Mbona ulikula sikukuu peke yako hata kuniita anko? Eti anko. Mbona sikukuu ulikula peke yako hata kuniita? Nilikuwa sijaja. Na wewe anko? Wewe. Haya bwana, kaeni mle. Kaeni mle. Sawa watoto wazuri eh? Haya, mimi nataka niongee tu na mama yenu hapa.
Walikuwa wanaulizia, nikamwambia ngoja nitapigia simu.
Walituulizia.
Walikuwa wanaulizia.
Pita ukae. Endelea na nani nakula tu. Hapa kuna makelele hapa. Kuna makelele sana. Sasa kwa nini msio mnachukua sahani?
Sani tumesahau.
Mmesahau sahani?
Au tunachukua vyombo vichache.
Au mnachukua vyombo vichache tu?
Eh.
Mwa mnachukua sahani au sinia, mnaweka kwenye sinia, inakuwa pia katika kula mnakuwa na huru. Kaa, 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 endelea na kula. Kuwa relax, relax. Usitionee aibu sisi, wewe endelea kula zako na watoto wako. Nimekuja kukusalimia hapa. Cha kwanza kujua biashara. Vipi? Mambo yanaenda?
Mambo yanaenda.
Yanaenda vizuri.
Eh, yanaenda vizuri.
Maana hicho ndo ambacho nilikuwa nataka nije nijue cha kwanza. Kama mambo yanaenda basi mimi nashukuru kama yanaenda vizuri.
Ndio.
Vipi, uliongeza tena magunia?
Niliongeza, lakini biashara muda mwingine inasumbua. Kama ukipata mkaa ambao mwepesi alafu unakuwa mdogo mdogo ndo hapo inakuwa inasumbua.
Kwa ina maana magunia ulioongeza hivi karibuni tangia tulivyoondoka kipindi kile, uliongeza trip moja au trip mbili?
Niliongeza moja, nilivyoondoka niliongeza tripu mbili.
Trip mbili.
Eh.
Na masuala ya genge hapo vipi?
Na mwenyewe naendelea vizuri.
Genge.
Eh.
Ule maana nilipokuja kwa nilikuta vitu vimesinyaa. Siku ile unakumbuka tumepita hapa?
Kipindi kile nilikuwa sijafuata vitu.
Lakini umefuata sasa hivi
Sasa hivi nimefuata, ila nategemea tena nifuate kesho.
vitu vingine.
Eh.
Watu wameitikia masuala ya genge hapa.
Wanaitikia hivyo hivyo, sema biashara ndo hivyo, muda mwingine inasumbua, muda mwingine ndo hivyo inachanganya vizuri. Hivyo hivyo, ilimradi siku zinaenda.
Mradi siku zinaenda ndio kikubwa hasa. Kikubwa hasa ni kama unapata kidogo chochote kitu ndio inavyotakiwa.
Eh.
Si ndio?
Ndio, ndio.
Mambo mengine
Mambo mengine hamna.
mama anaendeleaje?
Mama anaendelea vizuri, lakini muda mwingine anakuwa anasema mguu bado unamuuma, unasumbua. Yaani magonjwa mengine tu anakuwa anaingiliana. Kwa sababu alivyoumwa yeye chanzo chake alipata ajali, lakini hiyo ajali ilikuwa sio ya kawaida, kwa hiyo ilikuwa ni ya kuagiziwa tu na watu.
Ajali ya kuagiziwa na watu kivipi?
Sasa ndo watu tu walimfanyia mambo ya uswahili, ndio sasa ndo akawa anaumwaumwa tu hivyo.
Mama huyo.
Afya yake ilikuwa nzuri tu mwanzo yani, Alikuwa anafanya kazi zake vizuri. Sawa, ndo alivyopata ajali hivyo, magonjwa tu akaingiliana, mara hiki mara hiki, akipimwa akionekani, mara ndo hivyo kinaonekana, akitumia dawa, akienda kupima tena anaambiwa kashapona, havionekani, anakaa siku mbili tatu anaumwa tena hivyo, akienda kupima anaambiwa atumie dawa hizo, mara sijui minyoo, mara sijui vipele vya ndani, yani mambo mengi tu.
Na mmejaribu labda kwenda hata huko kuangalia na watu wanaposema kwamba kafanyiwa mambo ya haya kina nani?
Mambo ya Uswahili. Kwenda huko kuangalia, yeye hataki kwenda. Anasema kule tutapoteza tu hela na mwelekeo wa maisha, maanake watu wengine wanakuwaga waongo, wanadanganya.
Waongo wanadanganya.
Kwa hiyo alitibiwa tu hapa Muhimbili muda mrefu. Kwa hivyo alivyopata afadhali, tukawa tumemtoa tu, akawa anapata matibabu nyumbani, anaenda kwenye maombi hivyo tunampeleka. Alikuwa anaumwa sana.
Lakini sasa hivi kidogo afadhali.
Sasa hivi afadhali kidogo.
Unaenda lini kumuona?
Kumuona bado sijapanga kwa sababu kwenda kumuona hawa hamna kumwachia.
Kwa hiyo ina maana mpaka mwezi wa 12.
Mpaka Ndio.
ile likizo kubwa, si ndio? Utaenda hata kidogo.
Ndio.
Kama Mungu akitujalia naweza tukaenda wote kijijini.
Ndio.
Ni wapi?
Kwa sasa hivi yupo Morogoro huko, kuna mtu alimchukua.
Lakini asilia kijiji kabisa ni wapi?
Nyumbani kwetu? Ni Tabora Cheo.
Cheo?
Ndio.
Tabora Cheo unapajua? Unapajua? Cheo unapajua Tabora. Mimi nimekaa sehemu moja panaitwa Kanyenye.
Kanyenye.
Kanyenye. Nimekaa Kanyenye, nimezaliwa hospitali moja inaitwa ya hospitali ya wapi huko? Ng'ambo.
Ng'ambo.
Hospitali ya Kitete unajua?
Napaelewa.
Kitete kule ndo nimekaa sehemu moja panaitwa Ng'ambo. Kutoka hapo nikaenda nikakaa Ulambo, nikakaa upande wa babu yangu. Kijijini kwao huko Ndelelwa.
Ndelelwa kule.
Ndo huko kwa upande wa babu yangu mzaa mama. Mimi mama yangu Mnyamwezi. Kwa huko Tabora napajua. Napajua.
Napajua pia huko Ndelelwa.
Ndelelwa eh?
Tulikaa huko airport huko.
Maeneo ya airport.
Pia tukaja kukaa huko Cheo, tukakaa huko Ipuli.
Ipuli napajua. Napajua huko kote. Nimemiss kupika kula uyoga. Hivi uyoga mimi nimekula mara mwisho uyoga Ndelelwa huko.
Uyoga upo?
Uyoga upo?
Ndiyo.
Lakini mara mwisho mimi kula nimekula huko Ndelelwa. Ndo haswa sana naonaga ndo chakula chao kikubwa. Mbona umefurahi?
Upo, siku tukipata tutapika tutakuita.
Ukipika uyoga unaniambia uniite na mimi nije nile. Au vipi ndugu yangu? Haya, mimi nilikuja kuwasalimia na kujua hali yenu kwa sababu niliwamisi sana. Nikasema leo ngoja nije hapa niwaone. Lakini namshukuru Mungu nimewakuta mpo salama wote wazima na watoto nimewakuta basi, na kama biashara inaendelea vizuri basi ngoja sisi tuendelee na pilika, maana tuko na watu wengi tunawafuata huko. Tumetoka kuwatembelea watu wetu hao kama wawili hapo, ndio tukaamua tuje na hapa kwa sababu kuna mtu tumemfungulia na biashara hapo tulikwambia Kwa ina maana tumekuja na hapa na hapo kuangalia unaendeleaje, basi tunaendelea na pilika zingine. Watoto kwa elini sawa eh? Walikuwa wanatuulizia, tumekuja leo. Tumekuja tunapitaga hapa sema tuwaoni. Mama tunapitaga sana mutaga mama. Kwa hiyo tulipowakumbuka na sisi tukaamua tuje kuwaona. Sawa eh? Tutatafuta siku moja tuje tutoke twende beach, sawa eh? Tukatembee tembee. Si sawa watoto wazuri eh? Si mtafurahi? Sete? Nitakuja kuwachukua nyie, nitawachukua na watoto wa bibi kule, si ndio Adam? Nitawachukua wote, wewe na watoto wa bibi nitawachukua wote, tutaenda beach. Sawa watoto wazuri eh? Haya.